Tulia mbele zake Bwana, yeye ambaye ni mtakatifu, anayeabudiwa na kutukuzwa milele yote. Asante Baba yetu. Radusikayamanda liboskataya leso maganda dabasaya bakasi lada bakukushiyalanta ya blagiskaya. Tulia mbele zake Bwana. Utukufu wake uko mahali hapa. Christopher, Christopher, utukufu wake zakata. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Yeye anastahili heshima na shukrani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Basi tunawakaribisha ndio pamoja nasi kule mtandaoni. Karibu katika ibada yetu ya Jumapili. Hapa ni Tanzania Assemblies of God TAG, City of Refuge for All Nations, mji wa makimbilio kwa mataifa yote. Watu wote tunakimbilia kwa Mungu na Bwana ametupa neema tuwepo mahali hapa Luzando. Mungu akubariki sana wewe ambaye upo mtandaoni, na tafurahi tukiona umetuandikia unatufuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana. Basi siku ya leo tunaenda tena kujifunza neno la Mungu, na wakati tunapoenda kujifunza neno la Mungu, nimwalike mama mchungaji aweze kuomba kwa ajili ya neno. Karibu mama mchungaji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kulitukuza. Baba, tunasema asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupatia tena muda huu wa kukaa mbele zako na kusikia yale ambayo Bwana umeamuru tuyasikie asubuhi ya leo. Nami Bwana, kwa moyo unyenyekevu namkabidhi mtumishi wako ambaye umemwandaa asubuhi ya leo Bwana, mpe neno ambalo Bwana umeweka ndani yake, ili sisi watoto wako Bwana tuweze kuyapokea yale yote ambayo Bwana umeyakusudia asubuhi ya leo tuweze kuyapokea. Kila mmoja aliyepo mahali hapa, ya Mungu nakusihi akapokee sawasawa na vile ambavyo Bwana umekusudia. Nikienda kinyume na kila roho ambayo Mungu zinajitoa katika uwepo wako, roho za usingizi, uchovu wa kila namna, katika jina la Yesu tunazikemea zikapate kushindwa. Roho Mtakatifu shuka hapa, Roho Mtakatifu katuhudumie, mhudumie mmoja mmoja mahali hapa, ili jinsi ambavyo Bwana tumeingia tusitoke kama tulivyoingia, tukatoke na badiliko ndani ya mioyo yetu, ukatuponye ukatugange asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Amen. Basi tunakwenda kujifunza neno la Bwana siku ya leo. Nikukaribishe tena tena na tena kwa ajili ya wakati mzuri ambao tunakwenda kusikia neno la Bwana. Amen. Mina, basi karibuni sana. Na kama vile mama mchungaji ameshaomba, tunakwenda kujifunza sasa. Kichwa cha somo kinasema kupata jambo kinyume na utaratibu. Kupata jambo kinyume na utaratibu.
Jambo kinyume na utaratibu. Andiko letu kuu linatoka kitabu kile cha Esta sura ile ya 4 na mstari wa 16 mpaka 17. Unaposema kupata jambo kinyume na utaratibu, namaanisha nini? Ni ile hali ya kupokea jambo kinyume na kawaida. Ni ile hali ya kupokea jambo kinyume na hali ya kawaida. Kikawaida tunatambua mwanamke ili apate mtoto kunahitajika kuwepo mbegu ya mwanaume ambayo hiyo mbegu itasababisha yai la mama kutungwa. Lakini tunapoenda kujifunza leo ni kwamba mwanamke anaweza kuzaa. Tunaona Mariam anazaa bila mbegu ya mwanaume kuhusika. Linahusika tendo la imani na Roho Mtakatifu kuhusika. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtoto anapatikana kinyume na utaratibu au sheria za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ile hali ambayo unapokea kitu kinyume na utaratibu. Mfano, hujawahi kusomea siasa, hujawahi kuwa mwanasiasa, lakini unashangaa unaibuka na kuwa kiongozi fulani. Hiyo ni jambo kinyume na utaratibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaangalia mifano mbalimbali ya kwenye Biblia inaonyesha vitu ambavyo vilipatikana isivyokuwa kawaida, kwa sababu tunajifunza kupata jambo kinyume na utaratibu wa asili. Ndio tunaenda kujifunza. Tusome kitabu kile cha Esta wa kwanza, Esta sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 17. Biblia inasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme. Hapo sasa nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Huo ndio mstari ambao nataka tuketi hapo. Esta, jambo gani liliwakuta? Esta alikuwa ni malkia ambaye aliingia baada ya Vashti. Malkia Vashti alikuwa ni mrembo, ni mzuri sana, na mfalme Ahasuero alimpenda yule mwanamke, na kama Biblia inavyosema, fahali kila mwanamke huwa mwanamke mzuri huwa na mume wake anasifika kwa ajili ya yule mke wake. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 31 ukisoma kwamba mume wake husifiwa, pata sifa. Sasa siku hiyo mfalme Ahasuero ameandaa tafrija nzuri, na wakati ameandaa tafrija kwa ajili ya ameandaa tafrija kubwa, amealika watu wafalme wengine, maakida wake. Sasa muda ambao alitaka ajisifie, aonyeshe utukufu wake, akasema nina kifaa, nina chombo changu, nimeoa. Vijana tunasema piskali. Mfalme akawa amemwita mke wake mzuri mrembo, lakini Vashti aligoma, na alipogoma ikabidi mfalme akakasirika, na wafanyakazi wake wakamshauri kwamba ni vizuri utafute mke mwingine mzuri, kwa sababu huyu ni jeuri, amekuaibisha. Basi ndipo ikapigwa mbiu, akapatikana Esta. Kwa ufupi, kwa Malkia Esta alipelekwa mahali pale, ni Myahudi, lakini akawa ni first lady kwa nchi nyingine. Hilo sio jambo la kawaida pia jamani, jambo la kawaida hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa wewe ni Mtanzania alafu unaenda kuwa first lady Kenya. Hiyo sio jambo la kawaida. Kwa Afrika nadhani imetokeaga mara moja, nadhani mke wa Mandela Alishakuwaga pia ni mwanamke wa rais wa nchi nyingine. Nani anakumbuka? Winnie Mandela yule alikuwa aliolewa kwanza na rais mwingine wa nchi nyingine, baadaye akaja kuolewa na Mandela. Sikumbuki vizuri kwa ni nchi gani, lakini kawaida, hali ya kawaida huwa first lady, afadhali hata first lady anaweza akawa ameolewa sawa na ni wa nchi nyingine, lakini unakuwa wewe ni wa nchi nyingine alafu unakuja kuwa rais wa nchi nyingine. Hiyo ndio kitu ambacho ndio tunajifunza hapa, KUPATA JAMBO kinyume cha utaratibu au sheria iliyozoeleka. Jamani, amina. Kwa hiyo Esther pia ni mfano mmoja wapo ambapo anapata kitu kisichostahili, kisichowezekanika kwa sheria za kawaida. Sasa wana wa Israeli walikuwa wameandikiwa wauawe wote, na kwa sababu wanatakiwa wote wauawe, ndipo ambapo Mordekai mjomba wake Esther akamwambia tutauawa, na wewe usizani kwa sababu ni malkia utapona. Mbiu iliyotoka ni Wayahudi wote kuuawa. Kwa hiyo ukikaa kimya usizani kwa sababu upo kule. Na zamani sheria za mfalme ikisema, sheria ikisema imesema, haibadilishwi. Na sheria ya mfalme, neno la mfalme ilikuwa ni sheria, ikisema limesema, halitanguki. Na zaidi iligongwa na muhuri kuthibitisha kwamba ile kauli, kwa sababu ya njama ya yule anaitwa nani ambaye Haman, si ndio? Naamani au Haman? Naamani, Haman, waraka wa amani. Haman, Naamani, Naamani au Haman. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome basi. Tuangalie pia jina lake. Mimi nachanganyaga, sije nikawachanganya hapo. Nitafutie jina lake hapo, mnisaidie. Ni Naamani, Haman. Haman. Kwa ni waraka wa amani, si ndio? Uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati huu. Bahati aliimba hichi kisa, nadhani mtakuwa mlishawahi kukisikia. Wayahudi wote walikusudiwa kuuawa kwa sababu Mordekai anajua sheria za Mungu na aliambiwa usimsujudie Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja tu wa Israeli. Kwa hiyo yule Hamani alikuwa anataka asujudiwe. Kwa hiyo watu wote wakipita wanasujudu, yeye amesimama na alikuwa tu mlangoni. Mwisho wa siku akasema, hawa ni watu gani? Wayahudi. Ikaandikwa sheria, akafanya hila wauawe, na walikuwa wameandikiwa wauawe wote siku moja mwezi wa 12 wauawe. Na sheria wakati imeshapitishwa, ndipo ambapo Mordekai akamwambia Esther kwamba usidhani utapona. Na ndipo hapo Esther akatangaza mbiu, akasema tufunge siku tatu mchana na usiku. Maana hii ilikuwa tatu kavu, hawali hawanywi. Jamani, amina. Hadi watoto walifunga. Japokuwa wananyonya maziwa ya mama aliyokuwepo, lakini wazazi wote walikuwa hawali hawanywi. Na ndipo ambapo hapa mstari wa 16 sura ya 4 tunasoma ilibidi aingie kinyume cha sheria au kinyume cha utaratibu mbele ya mfalme. Na kwa mfalme ulikuwa ukiingia kama hajakunyoshea fimbo unauawa. Na yeye ndio maana akasema nitaingia kinyume cha utaratibu. Na usizani kwa sababu alikuwa ni mke ilikuwa ni rahisi kuingia. Ilikuwa hivi, mfalme anaweza akakaa, na inaonekana huyu Esther alikuwa hajakutana na mume wake na karibia mwezi. Alikuwa na siku zaidi ya 30 hajakutana na mume wake, kwa sababu ndio utaratibu wao, mpaka mfalme amsikie anamhitaji, ndipo atanyoshea fimbo, anamuita njoo. Usipoitwa uruhusiwi kwenda. Ndio maana utaratibu huu. Usije ukafikiria ilikuwa kama ndoa yetu hii, tunakaa na mke wangu tuko muda wote wakati wote. Alikuwa amekaa muda mrefu na ilikuwa ni ngumu kwenda. Kwa hiyo ilibidi avunje protocol. Naposema protocol naeleweka, utaratibu uliokusudiwa ili jambo lao liweze kutimia. Na ndipo ambapo akaingia kinyume cha utaratibu ambao uliowekwa, na akaingia, lakini walifunga siku ngapi? 3 bila kula. Na alipoingia kinyume cha utaratibu, Biblia anasema akapata kibali machoni kwa nani? Mfalme. Akamnyoshia nini? Kwa hiyo kumbe kuna maeneo ambayo unaweza usiingie, unaweza kukuta ni haki yako kuingia, Lakini kwa sababu kuna zuio lilokuwepo, usipokujidhabihu huwezi kufika eneo fulani, huwezi kupata vitu vilivyokusudiwa mpaka uende kinyume na taratibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano ya watu ambao walifanya mambo kinyume na utaratibu kwenye Biblia. Mtu wa kwanza anaitwa Yesu. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema Mwanzo Luka 1:35, mtu anisomee.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen. Sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa nini? Kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa tunaona Yesu anazaliwa bila kuwa na baba wa mwili wa damu na nyama, kwa sababu utaratibu wa kawaida mtu kuzaliwa au kuishi katika dunia ni lazima kuwepo na baba, mbegu ya kiume itakwenda kurutubisha yai la mama, ndipo ambapo anapatikanika nani? Mwanaume, anapatikanika kiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona anazaliwa Yesu bila baba wala mama. Kwa hiyo hii mimba inapatikana kinyume na nini? Na utaratibu wa hali halisi ya ulimwengu. Kupitia Roho Mtakatifu Yesu anazaliwa. Ni kitu cha katika historia ya dunia nzima, ni Yesu peke yake ambayo ana hiyo rekodi. Amina. Ni kati ya maajabu ya dunia, mwanamke kuzaa bila mume. Kwa ni mfano mojawapo wa kinyume cha utaratibu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili ni huyo huyo Yesu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 24 mpaka 31. Yesu kutembea juu ya maji ni jambo ambalo ni kinyume na utaratibu, si ndio wapendwa? Nani anaweza kutembea juu ya maji? Ni kwenda kinyume na utaratibu uliowekwa, si ndio? Mtu yeyote anataka kutembea juu ya maji lazima atafanyaje? Mbona mnijibu? Au hamjawahi kukulia kwenye maeneo yenye maji, mito au bahari? Lakini bahari si ipo jamani, kule sio mbali jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote akitembea juu ya maji atafanya nini? Atazama. Kwa hiyo tuangalie kile kitabu cha Mathayo 14:24 mpaka 31. Somea upesi.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Amina. Unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu anavunja utaratibu mwingine. Kanuni ilikuwepo ya dunia, hakuna kiumbe ambacho kinaweza kikatembea juu ya maji kitazama. Kwa hiyo Yesu anavunja sheria hii, anatembea kinyume na utaratibu, anatembea juu ya maji kana kwamba anatembea katika nchi kavu. Yesu akapita juu ya maji, wanafunzi wake wakashangaa, wakasema huyu sio mzimu. Akasema ni mimi. Na Petro akasema kama ni wewe niruhusu ije. Kwa katika hali ya kawaida mwanadamu wa kwanza naye akatembea juu ya maji anaitwa Petro, wanafunzi wa Yesu, naye akaonja kutembea juu ya maji, kielele chake akaingia akatembea. Alipotembea Biblia inasema akaona hofu, alafu akafanyaje? Akatumbukia pale baada ya kuona hofu. Lakini kutembea alitembea, si ndio? Ameonja kutembea juu ya maji. Ubinadamu ukarudi, akaona hofu, akazama. Lakini Yesu akamwinua, wakaingia wote chomboni. Na kuonyesha mifano ya vitu ambavyo au watu waliovunja sheria za kawaida au walipata vitu kinyume cha utaratibu. Jambo mtu wa tatu, mfano wa tatu tuseme, anaitwa Lazaro. Kitabu kile cha Yohana sura ya 11:38 nitasoma. Yohana sura ile ya 11:38. Yohana sura ile ya 11 na mstari wa 38. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Yohana sura ile ya 11:38, Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na lile jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, hapa kitu cha kusikiza kwa makini, akamwambiaje? Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Amekufa siku ngapi? Amezikwa, yani hapo zimepita siku ngapi? 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sasa tumetoa mfano wa Lazaro. Kwa nini tunasema Lazaro? Lazaro alikuwa kitu cha kawaida, ni kinyume cha utaratibu. Utaratibu wa Israeli uko hivi, wa utamaduni wao, kwamba mtu akifa wanaamini ndani ya siku 3 roho yake bado ipo around. Ikipita siku ya 3 huyo mtu ndio mtolee. Na ndio maana hata Yesu ili amfufue akaenda kinyume na utaratibu wao. Wakati anaumwa akatumia taarifa, akaambiwa rafiki yako hawezi, anaumwa. Na Yesu akiwa anajua akasema, ngoja niwaache mpaka utaratibu wao wa kawaida umepita, niende siku ambayo haiwezekani. Na nikienda siku ambayo kiimani chao kimewezekana, ninapomfufua ndipo wataamini kwamba hili jambo ni kinyume na utaratibu na Mungu atatukuzwa. Kwa sababu Yesu angeenda kabla, wangeona hili jambo la kawaida, alikuwa hajafa huyo, siku 3 bado. Lakini Yesu akajua utaratibu, Mwili unaanza kunuka na kuoza baada ya siku 3 kupita, mtu mwili wako unakuwa sio. Na ndio kwa utaratibu kipindi kile walikuwa hawana hayo madawa kama sasa hivi ya kuhifadhi maiti. Kwa hiyo mtu siku ya 4 tayari udongo mwili ushaanza kuoza, unarudi kwenye mavumbi, unakuwa mavumbi. Kwa hiyo Yesu ilibidi afanye kinyume cha utaratibu ili kusudi watu wapate kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lile jambo la Lazaro liliwafanya watu wengi wamwamini Yesu kwa sababu lilifanywa kinyume na utaratibu. Haleluya! Mwambie rafiki yako jambo hili ni la ajabu. Mshike bega, mwambie jambo hili ni la ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kinyume cha utaratibu ambao umekusudiwa. Kwa hiyo maiti wanajua ni siku hizi 3, lakini hii ni siku ya 4. Na ndio maana Martha akamwambia Bwana ananuka, maana amekaa kaburini siku 4, yani ni nje ya utaratibu, huyo haiwezekani tena. Na ndio maana Yesu akamwambia ukiamini utauona, maana mimi ndio huo ufufuo na huo uzima. Maana alisema mimi naamini utamfufua siku ya mwisho, akamwambia mimi ndio huo ufufuo. Kwa hiyo Yesu akafanya kitu kinyume na utaratibu wa Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomfufua watu wengi kupitia ile tukio walikuja kwa Yesu. Na ya mtu mwingine ambao tunaangalia mfano mwingine tunapata katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 27 4 mpaka 7. Watoto wa kike kupewa urithi. Jambo hili kwenye familia za Kiyahudi ilikuwa ni issue. Na dhani mpaka kuna familia za Kiafrika zingine, sio uchagani, ni kweli. Watoto wa kike kupewa urithi bado ipo. Ila nishasikiaga wana hiyo tabia, yani mtoto wa kike akizaliwa kupata urithi nyumbani kwao ni issue, kwa sababu wanaamini ataolewa, akiolewa anahama ukoo, kwa mali zake zote zitaenda kunufaisha ukoo mwingine, hatakiwi kurithi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi mila hizi na Wayahudi walikuwa nazo. Mwanamke, yani mtoto akizaliwa wa kike, na huyu mtu ambaye tunakumwangalia alizaa watoto takriban kama sio 6 7, wote wa kike, hakupata hata mwanaume hata mmoja. Na ndio maana tunaona hata kwa Biblia watu ambao kwa wanakufa bila kuzaa huwa sheria yao ilikuwa anarithiwa, ili yule anayemrithi mtoto atakayetembea naye, mtoto atakayepatikana anahesabika ni yule nani, marehemu, kwa ajili ya kukuza ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kawaida tamaduni za Kiyahudi mwanamke kurithi ilikuwa ni issue. Sasa hawa wanawake wakapewa urithi wao, si ni jambo la kinyume na taratibu? Tusome kitabu kile cha Hesabu sura 27 mstari wa 4 mpaka 7. Biblia inasema, kwa nini jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake? Kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume. Tupe sisi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele za Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za, alikuwa anaitwa jamaa anaitwa Selofehadi, alikuwa anaitwa Selofehadi, wanena lililo haki. Huyu Bwana ndo anasema kweli, utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Umeona hapa hawa mabinti wakaenda kwa mfalme, kwa Musa, kwa sababu wana Israeli kila mtu eneo walipokuwa wanaenda katika nchi ya Kanaani, kila mtu alipewa eneo lake la urithi ambao atarithi kutokana na kabila zao. Jamani, amina, amen. Tupo pamoja, tunaelewana? Kila kabila likapewa urithi, lakini huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Selofehadi alikuwa ni kabila la Manase, hakupata urithi, jina lake lilifutwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Hiyo unajifunza kitu gani hapa?
Unaweza ukawa na urithi wako lakini jina lako limefutwa. Sijui umeelewana? Unaweza kuwa una haki ya kupata kitu fulani lakini jina lako limefutwa katika ulimwengu wa roho kwamba huyu hiki kitu hatakipata. Usipokuwa makini utakufa hujarithi ahadi za Mungu. Na ndio maana Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Wanateka. Unaweza ukawa una haki ya kupata jambo fulani, lakini ulimwengu wa roho watu wamefuta jina. Unahitajiwa upate kazi, jina katika ulimwengu wa roho watu wameshafuta jina. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa makini sana, vioo vyetu viwe macho muda wote, tuwe tunahakikisha na ndio ombi lako. Kama kuna sehemu unahitaji kupata haki yako na jina lako limefutwa, nenda katika maombi, sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila jina langu lilipofutwa kwa jina la Yesu ninalirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kibali changu kilichofutwa ninakirejesha kwa jina la Yesu, ndio utakuwa salama. Lakini wewe ukiwa tu mzembe mzembe, watu wanaiba haki zako, watu wanaiba mme wako, watu wataiba biashara yako, watu watafuta haki zako ambao unastahili kuzipata. Ndio maana tunapaswa tuwe macho. Amina. Mshitue mwenzako, jirani yako, mwambie kuwa macho. Mshitue jamani, mbona unaniangalia? Mshitue, mwambie kuwa macho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hao mabinti wakaona haki ya baba yao imefutwa, sisi ndio watoto wake, kwa nini hatujaandikiwa haki yetu? Ndipo wakaenda kwa Musa kinyume na utaratibu, akamwambia hili swala sio jema, baba yetu amekufa, wala sio muasi kama wale kina Kora, lakini mbona jina lake limefutwa kwenye urithi? Tupatie sisi urithi wake. Na Musa akaona hili jambo ni kinyume na utaratibu, na ndipo akaenda kwa nani? Kwa Bwana. Alipoenda kwa Bwana, Bwana akamwambia hao mabinti wana haki ya kupewa urithi wao, lakini wakapewa sharti kwamba wasiolewe nje ya kabila la Manase, waolewe ndani ya kabila la nini? La Manase. Lakini urithi wamepata hawajapata? Lakini kwa kinyume cha utaratibu, kwa mwanamke haruhusiwi kufanyaje? Kurithi. Kwa tunajifunza kupata kitu kinyume cha utaratibu, kwamba hata kile kitu ambacho unaona hiki jambo haiwezekani kukipata, lakini unapomwamini Mungu unaweza kukipata na kikawa fungu lako kwa jina la Yesu. Mbona mtikia amina hutaki? Nitegemea nipate amina kubwa ile ya kuinuka, ya kuruka mpaka juu, kama unaweza kufika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akupe kwa jina la Yesu, kwa sababu ni haki yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Tumejifunza ukishaona ahadi za neno la Mungu linasema kitu fulani, idake ifanye iwe ya kwako, na unamwendea Mungu hata kama ni kinyume cha utaratibu. Sistahili kitu hiki kitu, lakini Bwana ninakihitaji na Bwana atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama yeye ni amevunja kanuni za kawaida, Yesu mwenyewe alivunja kanuni ya kupaa. Mtu inaitwa kanuni ya gravitation. Kitu chochote, tunaona wote tumekaa hapa duniani, ukienda juu unafanya na hapa nimefanya jamani, nilivyoruka nimefanya, mbona siendelee moja kwa moja? Mbona siendelee? Yani nikapitiliza nikaenda mbinguni kwa Baba. Sheria inanitaka nirudi wapi? Ndio sheria ya gravitation inaitwa. Kiswahili fasaha inaitwaje? Nini? Ukinzani sijui. Kuna Kiswahili chake kizuri. Kwamba inanitaka nibaki hapa, siwezi kwenda juu. Lakini Yesu alifanyaje? Alipaa. Jamani, Yesu alipaa kupaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume wakamuona akipaa akienda wapi? Alivunja sheria ya duniani ya gravitation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi Biblia inasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vyema vipawa vyema watoto wenu, je, si zaidi ya baba yenu kuwapa vipawa vyema wale waombao? Jamani, kama Mungu anatoa vitu vyema na sisi watoto wake, kwa nini tusiwe na vitu vyema? Ushawahi kujiuliza hiyo? Jamani, amina. Amina. Kwa hiyo tunaona utaratibu huu ni kinyume. Mwanamke anarithi na Wa kweli wakarithi. Kwa hiyo kumbe jamani, unaweza ukawa na kitu ndani yake yako kurithi, unaweza ukashangaa jina limefutwa, ukawa hupati hicho kitu ambacho unahitajika kukipata. Jambo mfano mwingine, Daudi kumua Goliati, kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 na 46, 49. Daudi kumua Goliati kinyume cha utaratibu. Daudi kumuua Goliati, Samueli wa kwanza sura 17 49. Daudi alimuua Goliati kwa jiwe laini, sio gumu, alafu ni dogo. Jiwe gani? Laini, dogo, lakini alimuua. Lakini tuangalie wasifu wao. Daudi alikuwa ni hakuwa mwanajeshi. Daudi alikuwa ni mchunga mbuzi, mchunga wanyama, shepherd. Alikuwa ni mchunga wanyama, anawachunga kondoo wa baba yake na wanyama wengine, mifugo. Hakuwa jitu kubwa, alikuwa ni mtu mdogo tu, sawa. Lakini huyu anaenda kutembea, anakuja kutana jitu kubwa. Ili jitu lenyewe linaitwa Goliati. Goliati ile tu mkuki wake ilikuwa ina kilo nyingi. Ule mkuki ulikuwa unasema sijui ina kilo 30, mkuki tu wenyewe anaoshika. Mkuki wenyewe ni mzigo. Lakini huyu Goliati alikuwa amevaa nguo za kivita kujihadhari mkuki usipite katika mwili wake. Alivaa dirii kichwani, huko amevaa ile nani hapa, mkuki hauwezi kupita wala mishale. Kwa hiyo alikuwa amejiandaa kivita. Na Daudi kiumbo alikuwa ni mdogo, ni sawasawa mimi na mwanangu Gadieli au Jiani, Gadieli mkubwa. Jiani au amesimama hapo anataka apigane na mimi. Sisi tunaelewana hiyo picha. Si unaona kwamba Jiani ni mdogo, lakini Jiani akaangusha mtu kama mimi. Maana ilivyokuwa, kwa sababu jamaa wanasema alikuwa ni urefu wake, urefu wa ghorofa tatu, tunaelewana? Ghorofa tatu tunaelewana? Ndio ulikuwa urefu wake. Ilikuwa ni jitu kubwa. Kwa anakuja kuangushwa na jitu kidogo, ni tofauti na nini? Na utaratibu. Vile vile unavyoonekana ni mdogo kwa umbo la nje, lakini wewe ni mkubwa kwa sababu umembeba Kristo Yesu. Haleluya! Umembeba Kristo ndani yako, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaangusha vitu vikubwa zaidi ya Goliati. Amina. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinyume cha utaratibu. Lakini jambo mtu mwingine, kabla tuja kuangalia mambo yanayofanya upokee mambo kinyume na utaratibu, Yusufu. Taishia mfano wa Yusufu hapo, tutaangalia mambo kadhaa yanayofanya uweze kupokea mambo kinyume na utaratibu. Yusufu kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni, Mwanzo sura ya 41 mstari wa 40. Ni kitu ambacho ukitafuta haiwezekani hata katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Godwin, kaa vizuri. Toa hiyo. Toa kabisa. Toa kabisa, toa kabisa. Haleluya. Haleluya. Yusufu kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Alikuwa ni mgeni, yeye alikuwa ni Mwebrania, lakini akawa waziri mkuu. Yaani jinsi ilivyo kikawaida, ili uweze kumiliki kwenye nchi nyingine lazima uwe na uraia wa hiyo nchi. Lakini tunamwangalia huyu Mwebrania hakuwa raia wa Misri, lakini akapata waziri mkuu kinyume kwanza na utaratibu, kwani walipiga kura. Ilitokea ametoa majibu ambayo yalikuwa yanahitajika kipindi hiko, na ndipo ambapo akapandishwa awe waziri mkuu katika nchi nyingine.
Yaani alikuwa akitoka Farao, anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni Yusufu. Ili jambo pia ni kinyume cha utaratibu. Nataka kukupa imani kwamba kuna vitu na ambavyo unamtegemea Mungu akupe ni kinyume cha utaratibu wa kidunia, lakini unapomwamini Bwana vyote vinakuwa vyako kwa jina la Yesu. Haleluya! Vyote vinakuwa ni haki yako. Haijalishi umesoma au hujasoma, unaweza ukamiliki uchumi. Haijalishi mume ni msumbufu, anaweza akawa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Tena hata kama ni mlevi, unapompikia chakula unatamka maneno, Baba, kwa jina la Yesu ninampikia mtumishi wako. Hata kama ni mlevi, karudi ameachia mbele na nyuma ameachia kinyesi au haja ndogo, bado unampokea, unasema wewe ni mtumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Tusiharibu miujiza, kwa sababu miujiza mingine tunaiharibuki sisi wenyewe. Wewe mtumishi utakuwa wewe tayari ananuka pombe, semea wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Unampikia pale, unamkorogea, unampikia mtumishi wa Bwana aliye hai. Mwisho wa siku anakutendea mabaya, ataanza kuuliza, asema namtaka wewe Mungu wako, umempata hujampata? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu akawa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Ni jambo ambalo lilikuwa kinyume cha kawaida, lakini Mungu alimpa hiyo neema. Maanake pia hata wewe unaweza kuwa kile ambacho unachokiwaza, unachokiona hakiwezekani. Nimekupa hiyo mifano ili kukuonyesha kwamba inawezekana. Mshike mwenzio bega, mwambie inawezekana. Mshike bega kabisa, mwambie inawezekana. Mwambie ninaweza kutoboa. Mwambie ninaweza kung'aa kwa jina la Yesu. Mambo yanayofanya upokee mambo kinyume na utaratibu. Haya mambo ukiyafanya yatakufanya uweze kupokea jambo kinyume na utaratibu. Nakumbuka nitole mfano yule mama ambaye alimwamini Mungu katika lile neno ambalo linasema ukiwa na imani kama punje ya nini, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Alikuwa ni mama mjane, si nilitoa mfano hapa. Akamwambia Mungu, umesema hivi, nataka huu mlima utoke. Na alikuwa na shida sana ya fedha. Watu wakaanza kumcheka, akamwambia Mungu, umesema mlima, ukiwa na imani utauamuru mlima huu ung'oke. Baba, hiki kichuguu kilichokuwepo hapo, huu mlima nataka ung'oke wote, utoke hapa kwa jina la Yesu, utoke. Akawa ameng'ang'ana, Mungu ng'oa huu mlima. Kilichotokea, barabara ikawa inataka kujengwa, na katika kusurvey wale watu wanaotaka kujenga barabara wakakuta kichuguu ambacho udongo uliohitajika ni wa kichuguu cha huyo mama anayefanyaje, anayeomba. Wakamwambia, mama, tunataka huu mlima. Akasema sawa, tuongee. Wakaingia mkataba, wakaleta vifaa vyao, wakausawazisha, ukawa kweupe. Mlima umeng'oka hujang'oka, na hela akalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ukimwamini, visivyowezekana kinyume cha utaratibu vinaweza kuwa fungu lako. Tunakufundisha hivi ili kwamba Mungu anapokuandaa kupokea vitu vikubwa, uanze kumwamini kwamba Mungu anaweza kufanya makubwa sana. Kama alifanya katika Biblia Agano la Kale, amefanya Agano Jipya, hata mimi anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo utakao ufanye ili uweze kupokea kinyume na utaratibu, ongeza imani yako. Mwambie jirani yako, ongeza imani yako. Shike tena bega, mwambie ongeza imani yako. Imani ndiyo kibebeo cha miujiza yetu. Bila imani haiwezekani kumpendeza.
Za Mungu. Sawa sana kile kitabu cha Waebrania tukianzia sura ya 11 kuanzia 1, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yafanyaje? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ndiyo kitu ambacho kitakufanya upokee yasiyowezekanika yakawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunajifundisha tuwe na imani kubwa. Na Mungu pia kwetu hahitaji imani kubwa, anahitaji imani ndogo kama nini? Punje ya haradali. Lakini japokuwa Mungu anataka tuvuke punje ya haradali, lakini anaanza na imani ndogo kama punje ya nini? Haradali. Wangapi mshaiona mharadali? Mshavunja tunda yake mkaangalia ile kimbegu kile kilivyokuwa kidogo. Sasa Mungu anakihitaji kama hiko. Manake kama upati, manake hata iko hakipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza, ongeza imani yako. Kitabu kile cha Mathayo. Tutasoma kwanza kitabu kile cha Luka sura 17 mstari wa 6, 5 mpaka 6. Biblia inasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Tuongezee nini? Kwa sababu uliona haya mambo hapana kama hayawezekani. Lakini Yesu akasema kwa mwanadamu haifanyaje? Haiwezekani. Na hapa anasema sasa, mstari wa 5 anasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mstari wa 6, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa tumwambie Bwana tuongezee imani ili tuweze kupokea vitu vilivyo kinyume na utaratibu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya ile ya 17 20 mpaka 21. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Turudie hapa, 1 2 3. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Turudie, 1 2 3. Wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwangu. Sema kwako. Turudie tena, 1 2 3. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwangu. Turudie tena kwa sauti kubwa ingie. Wala, 1 2 3. Wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwa nani? Kwangu. Kwa kumbe tunapokuwa na imani mambo yote yatawezekana. Hakutakuwa na jambo lisilowezekana. Mwambie mwenzio, hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwako. Kwa hiyo kumbe tunapomwamini Mungu tutayapokea hata yale yaliyo kinyume na utaratibu. Tunaelewa wapendwa? Kwa jambo la kwanza, imani yako inapaswa iongezwe. Lakini imani yetu inaongezwaje? Kuna namna ambavyo unaweza kuongeza imani yako. Imani inaongezeka kwa kuliamini neno la Mungu. Jambo la kwanza, lazima uliamini neno la Mungu kwamba ahadi zake ni amina kweli na ni haki yako. Neno la Mungu, ahadi zake, sema ni amina na kweli. Sema ni amina na kweli na ni fungu langu. Kwa hiyo unapokuta neno la Mungu, hata kama tulivyojifunza asubuhi kule shule ya wanafunzi kwamba unaposoma unakutana na ahadi ya neno la Mungu, na ile ahadi unapoikuta ikamate, iamini kwamba ni ya kwako na Bwana ataifanya hiyo yako. Amina. Amina mpendwa. Jambo la kwanza nimesema unaliamini neno, na jambo la pili lazima uwe na imani na kuzo kwa kufunga na kuomba.
Ndio maana akasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Manake imani, mbadala wa imani ndogo ni kufunga na narudia, mbadala wa imani ndogo ni kufunga na, sababu hii haiwezekani. Manake huwezi kupata vitu kinyume na utaratibu isipokuwa umefunga na. Kwa hiyo unapaswa, ili imani yako ikue, lazima ujibidishe katika kutafuta Mungu kwenye kufunga na kuomba. Maanake unapokuwa unahitaji kitu kutoka kwa Mungu, unapohitaji imani yako ikue, umwamini Mungu katika yale ambayo unayaona, unapaswa kufunga, kuomba. Unamwambia Bwana, kama mitume wakamwambia Bwana niongezee imani, niongezee imani, tuongezee imani. Na unamwambia Bwana niongezee imani, nisaidie Bwana nikuamini. Mwambie Bwana nisaidie niliamini neno lako, nisaidie kuamini ahadi ambazo umezisema ili ziwe halisi kwako. Jamani, amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ufunge na kuomba. Na niliwapaga kanuni ili tuweze kupokea vitu vya Mungu, kwa sababu tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa maana yake Yesu akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtarithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni vitu vyake vile ambavyo Yesu alisema mapenzi yako yafanyike wapi? Duniani kama wapi? Kama mbinguni. Kwa vile vitu ambavyo Mungu anataka vikusudiwe vitimie kwako, lazima uvihitaji, uviite kwenye maombi. Mwambie Bwana, ninahitaji hiki kitu, ili Mungu aweze kutendea. Kwa lazima uwe mtu wa maombi, ufanye makusudi ya Mungu yatimie, ufanye yasiyowezekana yakawezekana. Jamani, amina, amina. Mungu atusaidie. Nimekutolea mfano kipindi kile cha wanafunzi, namna ambavyo ndugu yetu ambaye alikuwa anafanya vibaya mtihani, lakini mwisho wa siku alifaulu. Hata mimi pia nakumbuka mimi chemistry ilikuwa inanisumbua, na kombi iliyofaulu ni PCM. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chemistry kipindi ambacho tunafanya moko, mimi nilipata D 20 na ngapi? 24 nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa chini ya 20, ilikuwa ndo F kipindi chetu. Siku hizi sijui wamebadili badili hizi nani. Kwa nilipiga D moko chemistry, unajua hiyo. Na ndo nikaja kujifundisha kwamba ukimchukia mwalimu umechukia kitu. Umechukia na somo lake. Na tulifundishwa tena tulifundishwa kabisa katika hizi nani fellowship. Na ndio maana vizuri mwanafunzi enda katika fellowship hizo kwa hapo shuleni Kasfeta. Amina. Basi tukafundishwa na mimi nikasema kuanzia mimi nitafaulu kwa jina la Yesu. Nikaacha kumchukia yule mwalimu. Na nakumbuka mtihani wa kidato cha 4 chemistry nilipata B. Baba, nasema baba jamani. Kutoka D mpaka B. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya yasiwezekanika yakawezekana. Na Biblia imesema hapa kwamba wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Ni kwa sababu sisi kama sisi hatutaki kuongeza imani. Kwa hiyo imani lazima ufunge na kuomba, na imani inakuwa pia kwa tunasema kusali na kufunga na kuomba, yani kusali na kufunga na kulisoma neno na kuliweka katika matendo, itakusaidia kukuza imani yako. Si nilitoa mfano ule mtumishi wa Mungu anaitwa Idahosa, ni marehemu sasa. Yeye aliposikia kwamba Biblia inasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, akasema, akamuuliza mchungaji, hili neno la Mungu ni kweli kwamba tumeambiwa tufufue watu? Akasema yeye ni kweli. Mchungaji, wewe ushawahi kufufua? Akamwambia mimi sijawahi. Lakini umesema ni kweli. Akasema yeye ni kweli. Na ndipo akasema haya, akachukua baisikeli yake kama anavyosema Filipo, tafute baisikeli. Akachukua baisikeli yake akapita mtaa kwa mtaa. Filipo Elia bwana. Mbona Filipo limenikaa jina la Anapita, jamani, hapa kuna maiti. Maiti hamna maiti hapa. Akaenda nyumba nyingine, hapa jamani kuna msiba. Msiba hamna msiba. Akaenda paka nyumba akaikuta alikuwa amekufa mtoto wa miaka kama 12, 13, 15 hivi hapa chini. Akasema, akamwambia nini? Akasema nataka nimfufue. Kwanza watu walicheka. Walicheka kama Yesu alivyoenda, akasema binti hajafa amelala. Watu wakaanza kucheka. Piga picha. Watu wapo kwenye msiba. Sasa ushakwenda msiba wa Kinyakyusa. Wanalia huko wanataja mtu. Wanalia huko wanasema, bawe, ulikuwa mwema baba yangu wewe. Ulikuwa unanunulia na mandizi na maparachichi. Anaongea huko analia. Sasa wamefika pale, Yesu akamwambia hajafa, amelala. Watu wote wakaangua kicheko. Piga picha watu wako msibani alafu kinapigwa kicheko. Watu wakaona kama kichaa. Akaingia ndani, akawatoa watu wote nje na akamuita yule binti, binti inuka. Akainuka, akawa mzima. Sasa na yule mzee alivyoenda pale, alikuwa na miaka 24, anasema kipindi hiko kijana. Akamwambia tokeni watu nje, akamwiga Yesu hivyo hivyo. Akaanza kuombea maiti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nusu saa. Maiti haiamki. Sasa nakosea wapi? Akasoma Biblia. Yesu akamwita, akamuuliza jina yake nani? Akamwambia, naye akaiga. Jina yake nani? Fulani. Akaita, amka, amka, amka. Anaona mtu amki, lisaa linaenda. Wakataka kuchakata tamaa. Akaita, akaita, akashangaa binti kapiga chafya. Hivi kama ndo wewe si ndo upako unashuka. Akafurahi, akapiga kombea, akakombea, akaamka, akamwambia, akasoma Biblia akasema mpeni chakula, na akamwambia mpeni chakula. Akala. Anasema katika umri wake alifufua maiti nyingi zaidi ya 20 na kitu. Na mwingine alikuwa ni mama yake. Alikufaga mara hizi mbili. Alikufa anahubiri mkutano, yupo nje huko. Akamwambia mamako amekufa, akamwambia mwekeni chumbani kwangu kitandani. Akasema atanuka, mwekeni. Mimi nahubiri Injili. Akahubiri. Alafu siku anarudi ni kama utani tu, akamwambia mama nitengenezee chai. Yaani ndo anafika, ameshuka airport, akafika chumbani kwake, akasema mama nitengenezee chai. Mama yule akaamka. Yaani jamaa, unaweza kuona kama story yetu tunaziongea hizi kama uongo uongo. Lakini ndivyo ilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yasiwezekanika kwetu yanawezekana ikiwa tutaliamini neno la Mungu. Tutalitenda, imani yetu itaongezeka. Kwa sababu imani inaongezeka kwa kusikia. Kusikia huko kunakuja kwa neno la nini? La Kristo. Na ndio maana mpendwa, jipe muda wa kusikiliza neno la Mungu. Amina. Jipe muda wa kusikiliza neno la Mungu, lakini pia sikiliza shuhuda. Utaona kumbe hili lisiwezekanika kwangu linafanya nini? Linawezekana. Na ndio maana tunahitaji kuwa na shuhuda kila Jumapili. Amina. Muda wa matangazo ule tunabidi tunakaribisha watu wa shuhuda ili ziwajenge watu kwamba kumbe hili linawezekana. Jamani, sisi tunaelewana? Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaliamini neno la Mungu, tunafunga na kuomba, inakuza imani yetu. Imani yetu itaongezeka. Imani yetu itaongezeka. Na imani yetu ikiongezeka, tutamwamini Mungu kufanya vitu vilivyo kinyume cha matarajio yetu, utaratibu wa dunia, tunaweza vikawa fungu letu. Amina. Amina wapendwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi leo tuishie hili la kwanza, kwamba ongeza imani yako ili uweze kupokea vitu visivyowezekanika nje ya utaratibu, na wewe utapokea. Na utakuwa kati ya watu miongoni ambapo walipokea vitu kinyume na utaratibu na sheria za kibinadamu. Tusimame. Rabadaya manasata. Rakutaya badasa ya badia. Rata ya mandarabosi. Wewe ambao unanitazama mtandaoni, unaweza pia ukapokea uwezo wa kupata vitu vilivyo nje ya utaratibu.
Kwa kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale ambayo yalikuwa hayawezekani yatawezekana. Na wewe unanisikia jirani ya kanisa, unasema nahitaji kupata huyo Yesu ambaye atanisaidia kupokea vitu vilivyo kinyume na utaratibu, na litakuwa fungu lako. Umbali hauna tija mbele za Mungu. Weka imani yako kwa kusali haya maombi mafupi ambayo ninakukabidhisha kwa Yesu ili aweze kufanya yasiyowezekanika yakawezekana. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimetambua mimi bila wewe siwezi kitu. Ninaomba unisamehe, unitakase. Ninaamua leo kukupokea ee Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na mambo yake yote na kupokea ee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka. Hongera sana kwa kusali hiyo sala, nami nakuombea Bwana akupe nguvu na neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yakawezekane kwako katika jina la Yesu.